Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 459 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 67 waliofanya udanganyifu na wanafunzi 5 walioandika matusi kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 ikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Kituo kilichofungiwa kuwa kituo cha mtihani. Baraza limekifungia kituo kimoja cha mtihani baada ya kuthibitika kupanga udanganyifu na kujaribu kuhujumu mtihani wa kidato cha 4 kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 mpaka hapo baraza litakapojiridhisha pasi na shaka kuwa kituo hicho ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Kituo hicho ni P6384 BSL Open School ambacho ni kituo cha watahiniwa kujitegemea kilichoko mkoani Shinyanga. Wahusika waliojaribu kuingilia shughuli za mitihani wamefunguliwa kesi ya jinai na shauri lao kwa sasa liko mahakamani. Niendelee kutoa wito kwa wadau wakiwemo wamiliki, wakuu wa shule, walimu, wasimamizi na wanafunzi na wadau wote kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo wakati wote wa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa ili malengo tuliyojiwekea kama nchi ya kuwa na elimu bora ya karne ya 21 tuweze kuyafikia. Ndugu waandishi wa habari, baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri, wakuu wa shule, watumishi wa baraza, wasimamizi, wasahishaji, wazazi, wanafunzi na wadau wote kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya wakati wote wa uendeshaji wa mtihani huu. Baraza linawapongeza wadau wote kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu wa kidato cha 4 yanapatikana katika tovuti ya baraza www.necta.go.tz kuanzia sasa. Asanteni sana.
Namshukuru Katibu Mtendaji kwa taarifa hiyo. Ninaomba kama kuna yeyote mwenye swali au anahitaji ufafanuzi, taja jina lako kamili, chombo cha habari na swali lako. Karibuni sana. Kama kuna mwingine tafadhali. Kiongozi, karibu, kuna swali moja.
Swala matusi ni swala ambalo linaendana na maadili. Matusi si swala la kwenye mtihani tu. Matusi kwenye chumba cha mtihani. Matusi hayakubaliki sokoni. Matusi hayakubaliki kila mahali. Kwa swala kimaadili, mwaka huu wametokea wanafunzi 5 kwenye mtihani wa kidato cha 4 wameandika matusi. Lakini kama mtakumbuka tulivyotangaza kidato cha pili walikuwepo 5 ndio waliandika matusi. Kwenye mtihani kama huu wa kidato cha 4 mwaka jana waliandika tena 5. Kwa nitoe wito kwanza kama jamii tuendelee kukemea swala hili, lakini kanuni za mitihani ziko wazi. Ukiandika matusi unafutiwa matokeo. Unafutiwa matokeo wakati umekaa shuleni miaka 4. Wanafunzi hawa tuliwapima 2017 wakifanya mtihani wa darasa la 4. 2020 wakafanya mtihani wa darasa la 7. 2022 wakafanya kidato cha pili.
2024 wamefanya kidato cha 4. Kwa hiyo kuna kukua kimaarifa, kielimu na inatarajiwa kuna kukua kimaadili vile vile. Kwa kama baraza, kwanza tunafuta matokeo kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini la pili tunachukua hatua ya ziada kuziandikia shule ambazo wanafunzi hawa wapo. Kwa tunaandikia wakuu wa shule ili waweze kupeleka taarifa hii kwa wazazi husika na kuweza kuchukua hizo hatua za kimaadili. Asanteni.
Sana wote. Hapa ndio tumefikia mwisho wa